Daktari zamana wa kambi ya kipindupindu ya Chumbuni Dr. Ramadhan Mikidadi amefahamisha kuwa wilaya ya Magharibi ndiyo inayotoa idadi kubwa ya wagonjwa wa ugonjwa huo wanaopokewa katika kambi hiyo kutokana na wananchi kutokuwa tayari kubadili tabia ya kimazingira.
Wananchi wahamasike kutumia hizi water gate. Unajua wengine wanasema kwamba kuchemsha maji yanakuwa hayana ladha na nini, lakini wabadilike, wananchi wabadilike katika mazingira, kuweka mazingira ya usafi, wasitupe pampers ovyo kweli, kwa sababu kipindupindu kinasababishwa na kinyesi. Sasa kama watu nyumba hazina choo, tujiulize wanajisaidia wapi? Ina maana wanajisaidia hovyo, na hasa kipindi cha mvua, kujisaidia hovyo, choo chako kitatiririka katika aidha kwenye mito au kwenye
Akizungumza baada ya kukabidhi msaada kwa kambi hiyo wa maji, sabuni na biskuti, Mheshimiwa Ussi Pondeza, mbunge wa jimbo la Chumbuni, na mwakilishi Mheshimiwa Miraji Hamisi wametoa wito kwa jamii kuendelea kuisaidia kambi hiyo na kuwataka wananchi kuwa tayari kufuata maagizo ya wataalamu wa afya ili kujinusuru na kipindupindu.
Bunge kwa kushirikiana na mwakilishi wangu huyu hapa Miraji, tunataka kuondoka na mkakati wa kuhakikisha huduma za msingi za hapa hazikosekani. Hilo ndo mkakati mkubwa ambao nataka tuondoke nao, na tutajaribu kuambia na wabunge wenzetu wa Zanzibar ambao wapo kule Dar es Salaam, yani wako Dodoma kwa kipindi hichi. Mimi nitachukua juhudi, nikifika nikae nao kwa pamoja, niwaambie jamani, kwetu kuna tatizo hili na wanalijua, ni kama kuambizana na kushtuana basi, na tutaomba na wenzetu wa bara.
Ili kusaidia kupunguza au kuondosha kabisa swala hili la kipindupindu, maana wakiwa na unadhifu wao, wakifata masharti na maelezo wanayopewa na madaktari wetu, basi tutafika pahala pazuri. Kwa hiyo natoa wito zaidi kwa jamii iweze kusikia yale ambayo yanazungumzwa na Wizara ya Afya, tuweze kushirikiana kwa pamoja kupunguza au kuondoa tena kabisa hili tatizo.
Takwimu zilizotolewa na afisa wa afya wa kambi hiyo ndugu Saidi Yusuf inaonyesha kuwa takribani wagonjwa 30 hadi 40 wanapokewa kila baada ya saa 24, huku kambi hiyo ikihitaji idadi kubwa ya maji kwa ajili ya kutengenezea dawa. Nikiripoti, mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.